Uwakili ni uhusiano, na katika uhusiano huu wa uwakili, kile kinatuleta pamoja katika uhusiano huu ni upendo. Ni upendo. Yeah. We love Christ, but we are not the initiators of that love. Yeye ndiye alitupenda mwanzo, na alipotupenda mwanzo, nasi pia tukarespond back kwa kumpenda. Na wakati mtu amesukumwa na upendo, anaweza kufanya mambo makuu sana. Anaenda beyond the call of duty. Yeah. When you are compelled by love, you will go beyond the call of duty. Yani utaenda uzidishe hata kile kipimo cha kawaida ama ile inaitwa kipimo cha wastani. I want to give you a story before tuingie katika fundisho letu la leo. Kuna wakati zamani kulikuwa na biashara ya watumwa, slave trade. Na watumwa walikuwa wanapelekwa sokoni kama hivi tunapeleka ng'ombe ama mbuzi ama mandizi, maembe. Hivyo ndivyo watumwa walikuwa wanapelekwa sokoni kuuzwa. Sasa huyu mtumwa akaletwa kuuzwa, alikuwa mjitu mkubwa, Waswahili wanasema mtu wa miraba minne, kubwa sana. Lakini huyu mtu alikuwa na uchungu mwingi, na alikuwa anaambia master wake ambaye amekuja kumuuza ya kwamba hata ukiniuza sitaenda kufanya kazi, sitatumika. Haya, lakini yeye akamuignore tu, akaenda akisema hata ukienda kuniuza mimi sitatumika, sitakubali kutumika. Akaenda, ndipo akakutana na potential buyer. Huyu potential buyer walipokuwa wana bargain juu ya bei ya huyu mtumwa, huyu mtumwa anaongea tu na huyu mwenye kununua sasa, namwambia wewe unapoteza pesa zako bure, hata ukininunua nikienda kwako sitakufanyia kazi, sitatumika. Alikuwa na uchungu mwingi hivyo. Huyu naye akamuignore tu, alafu akakubaliana bei, akamnunua. Wakienda nyumbani, sauti ni ile ile, hata umeninunua, umepoteza pesa zako bure, siendi kufanyia kazi, I'm not going to work for you. Wakaenda tu akisema hivyo mpaka nyumbani. So walipofika nyumbani, huyu master ambaye amemnunua, the new master now, akamfungua hizo pingu, akamwambia mimi sikukununua unifanyie kazi, mimi nilikununua nikuset free, and from today henceforth you are free, you are a free man. Ukitaka kufanya kazi hapa kwangu utafanya tu kwa hiari, kwa hiari tu. Ukitaka kurudi kwenyu mahali ulitoka, you are